Mgonjwa ana kama wiki nadhani toka aruhusiwe, na maendeleo yake sio mabaya, anaendelea vizuri kulinganisha na hali aliyokuwa nayo mwanzo. Maana mwanzo ilikuwa kwenda hawezi wala kuongea hawezi, kula kwenye alikuwa hali pia, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tumeweza kurudi naye nyumbani, anatembea kidogo, anaweza kuongea na sisi, kula pia anakula. Kwa hiyo ni step nzuri, na madaktari wanazidi kutupa moyo, wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda mgonjwa anazidi kurecover pia. Yeah. Yeah.
Tuzungumze pia na tupate nafasi pia kuzungumza na mgonjwa mwenyewe, japokuwa kwa hana nguvu ya kuzungumza kivile, lakini tupate wasaa kidogo wa kuzungumza naye, tuone namna ambavyo tutapata hiyo nafasi na yeye kidogo ya kumjulia hali. Habari ya uzima madam?
Salama.
Pole sana matatizo.
Asante.
Ukijiangalia sasa hivi maendeleo yako ulivyokuwa hospitali na sasa hivi umeruhusiwa, hali yako unaionaje kwa ujumla?
Kwa hapo nilipofikia namshukuru Mungu, kwa sababu nilikata tamaa kuishi, nilijua nimeshakufa.
Pole sana dada.
Asante.
Madaktari wao wamekwambiaje hali yako kabla hujaruhusiwa wakati wanakupatia ruhusa?
Maelekezo yote alimpa mume wangu.
Pole sana Amber.
Asante.
Sehemu ambayo tulipata taarifa awali, sehemu ya kichwani ambayo ilisemekana kwamba ngozi ya kichwa imevuka, hizi taarifa ziko vipi kwako mwenyewe mhusika?
Ni kweli upande mmoja ngozi ilishuka chini.
Pole sana.
Asante.
Unaweza ukakumbuka mara ya mwisho, moments za mwisho, kuna kumbukumbu wote ambao unazo kwenye moments za mwisho kabla ajali kutokea?
Nakumbuka.
Ukatuambia kidogo taratibu.
Nakumbuka tulikuwa kwenye gari, dereva akasema barabara mbovu. Ghafla tukashtuka tupo kwenye shimo. Nikajikuta mimi kama maji yananimwagikia kutoka kichwani yanashuka chini na vitu vinaning'inia. Nikashika, nikasielewi dude gani limeshuka na maji yanamwagika kutoka juu kwenye kichwa mpaka kwenye, yananimwagikia kwenye mguu, kwenye mwili.
Ukawa unasikia kama maji yanakumwagikia.
Kumbe ilikuwa ni damu zangu, na hilo dudu linaloteremka ilikuwa ngozi yangu ya kichwa imeteremkia usoni.